Tukianza na klabu ya Simba Sports Club ya hapa nchini kwetu, tunaona kwamba Simba na klabu ambayo ni kubwa na ni klabu ambayo ina experience katika mashindano ya kimataifa, licha ya kwamba hii ni shirikisho, lakini vile vile hata katika klabu bingwa tumekuwa tukiona kwamba Simba wamekuwa wakifanya vizuri, japokuwa hawajafika mbali kama hatua ya nusu fainali, lakini wamefika karibia mara tatu katika hatua ya robo fainali kwa mashindano ya klabu bingwa. Hivyo Simba ni klabu ambayo naitabiria ushindi hapo kesho dhidi ya Bravos, na hususan kwa kuangalia mechi za hivi karibuni ambazo wamekuwa wakicheza za ligi, lakini vile vile mechi za kimataifa. Juzi walipocheza na CS Sfaxien walicheza mchezo mzuri na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi kule ugenini. Hivyo tunaona kwamba hata kesho kule nchini Angola, Simba mnamo majira ya saa 1 kamili za usiku na ni matumaini yangu kwamba wataweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho Simba kwa sasa wanacho. Tukianza na defensive line, ambapo defensive line inaanza na golikipa. Golikipa Musa Kamara ni kipa mzuri na ni kipa ambaye anaheshimu kazi yake anapokuwa katika goli lake, lakini vile vile ni kipa ambaye amekuwa akiprove kwa mashabiki wa Simba kwamba ni kipa ambaye ana skills kubwa sana katika kuiataki mipira, na hata pia amekuwa ametuonesha katika situation ya man to man, amekuwa ni kipa ambaye anaweza kucheza na miguu, anaweza kucheza na mikono, hata kwa mipira ile ya kushtukiza. Lakini tukija katika safu ya mabeki tunaanza na Abdurazak Hamza. Abdurazak Hamza ni mchezaji mzuri sana, kiwango chake kadri siku zinavyozidi kwenda kinazidi kuimarika. Vile vile Che Malone Fondoh huyu ni beki ambaye tayari ameshapata uzoefu kwa muda mrefu. Sababu ni mchezaji ambaye amekuwa yupo Simba msimu wa pili sasa. Hivi ni mchezaji ambaye hana kipingamizi, japokuwa hivi karibuni amekuwa akionyesha udhaifu wa kuachia mpira pindi anapokuwa na umiliki, anapopata pressure kutoka kwa mpinzani, basi anakuwa ana mchecheto. Lakini mimi niseme tu kwa kweli ni mwanadamu, basi kuna kule kughafilika, lakini vile vile kuna kule kukosa mechi fitness. Kwa hiyo kwa yeye kwa kipindi kile alichokosea tunasema ni kukosa tu fitness, kwa sababu tukitoa mpira mwanadamu anakuwa na maisha mengine ambayo unakuta anayaishi katika maisha yake. Hivyo bado tuseme kwamba ni beki ambaye yuko vizuri, lakini vile vile kwa Chamou Karaboue, kama hata kocha Fadlu Davids atapendekeza kwamba aanze Karaboue Chama, amekuwa ni coach, ni beki ambaye vile vile ana kiwango kizuri, ana kiwango kizuri, ana kiwango kizuri. Lakini tukija katika upande wa safu ya viungo, viungo wako vizuri karibia wote. Tukimchambua Ngoma ni mchezaji ambaye licha ya kwamba mashabiki walikuwa na shaka naye kutokana na umri na kucheza kwa muda mrefu, lakini amekuwa bado akionyesha kiwango chake. Kwa upande wa Kagoma, Kagoma naye vile vile mimi nimwite mkata umeme kwa sababu ni beki ambaye ni kiungo ambaye anatekeleza majukumu yake vizuri. Lakini vile vile kwa Debora Fernandes, mtaalamu wa boli, naye vile vile amekuwa pia akizidi kuimarika, na mwalimu vile vile, japo muda mwingine anatokea sabu, lakini hiyo haimaanishi kwamba kiwango chake ni kibovu, bali ni tekniki tu za mwalimu. Vile vile tukimwangalia kiungo mzawa Mzamiru Yasin, na vile vile ni kwa sababu tu panapokuwa na wengi basi wanateuliwa wengine, wengine wanabaki, na ndio kitu kinachomtokea Mzamiru Yasin, lakini haimaanishi kwamba ana kiwango kibovu. Na yeye pia nimuongelee kwa namna chanya kwamba ana kiwango kizuri. Lakini vile vile Okejepha yeye pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa viungo wote, yani kwa kiungo namba 6 na namba 8, yeyote atakayeanza katika kikosi cha hapo kesho, basi tunatarajia kwamba ataonyesha kiwango kizuri na hatimaye atacheza vizuri. Tukija katika safu ya ushambuliaji, tukianza na namba 10 Ahoua, mtaalamu wa boli, mzee wa kutocheka na nyavu, yupo, lakini vile vile mbele yake kuna Ateba, mzee wa kumiliki mpira. Ateba ni striker ambaye watu wengi bado hawajamtambua. Ateba akupi tu advantage ya kufunga na ya kuassist, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anaimiliki safu ya ushambuliaji. Yaani anaweza kucheza na mabeki wapinzani zaidi ya watatu na bado akawa anakuwa na ufitu kumiliki mpira. Lakini vile vile tukiangalia winga, mawinga wapo wengi. Tukianza na winga ya kushoto kuna Balua, lakini vile vile hata Chasambi anaweza kutokea kushoto, lakini vile vile Kibu na ingizo jipya hili la Elia Mpanzu vile vile anaweza kucheza katika nafasi hiyo. Lakini tukija katika upande wa kulia, yani namba 7, kiungo mshambuliaji wa pembeni, vile vile hao niliowataja wanaweza, Kibu anaweza kucheza kulia, Mpanzu anaweza kucheza kushoto, au Kibu anaweza kucheza kulia, Chasambi akacheza kushoto. Kwa hiyo ni the way mwalimu jinsi atakavyoonelea kwa hiyo siku na kutokana na jinsi alivyoiangalia Bravos, ataona kwamba ni wachezaji gani ambao wanastahili hasa kuanza katika kikosi hicho katika mechi hiyo ya kesho. Lakini vile vile nimeghafilika kuwataja mabeki wa pembeni, ambapo kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein ambaye mara nyingi amekuwa akicheza upande wa kushoto, ambapo anasaidiana na kiungo na mchezaji yule wa kigeni. Vile vile kwa upande wa kulia kuna Kapombe, lakini vile vile kuna Kelvin Kijili, lakini vile vile kuna Duchu Kameta. Kwa hiyo kwa ujumla Simba ipo kamili na hii inathibitishwa na matokeo yao ya hivi karibuni kuthibitika kwamba ni matokeo ambayo ni bora. Na ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, like na kushare. Asante.